Champezi kama kawaida, Hassan Mwakinyo, mliosema hayawi sasa yamekuwa. Anatetea ubingwa wake wa WBO na imani 100% kwamba Hassan Mwakinyo hatatuangusha kwa sababu hana tabia ya kutuangusha. Asante sana, karibu Champezi.
Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wote ambao wameweza kuhudhuria katika hafla yetu hii ya ufunguzi rasmi wa pambano tunalotarajia kulifanya mwisho wa mwezi huu. Napenda kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subra ya muda mrefu na bado wakiendelea kunitumainia, na napenda kumshukuru kocha wangu Kanda Kabongo kwa nyakati zote za pamoja mimi na yeye kutengeneza kitu ambacho naamini kitakuwa ni bora na kitakuwa pride ya Watanzania siku ya tarehe 31. Lakini kwa upekee kabisa ni washukuru Azam TV kwa kutupa nafasi hii ya kuja mbele ya Watanzania tena. Kumekuwa na maneno maneno mengi ya kimichezo, lakini nafikiri hili pambano la tarehe 31 kwangu mimi linakwenda kudhihirisha ukweli unaozungumzwa na watu wazuri na wabaya juu yangu mimi ni nani tarehe 31. Kwangu mimi kupigana na Patrick Allotey ni pambano ambalo ni bahati kwenye maisha yangu. Kupigana na boxer mwenye rekodi kubwa Afrika, boxer mwenye rekodi kubwa kidunia, boxer ambaye hajawahi kupigwa na Mwafrika. Lakini mimi ndo nakuwa Mtanzania wa kwanza, Mwafrika wa kwanza kuharibu rekodi ya bondia Patrick Allotey. Na watu wanaweza wasijue ni kwa namna gani, lakini pambano hili kwangu nilivyolipokea kwa hamasa na matumaini makubwa, ni kama vile ulale na kuamka Mheshimiwa Rais aseme Mwakinyo umekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kuna watu nafikiri wangehama pale. Na ndio thamani ya hili pambano mimi kulipata tarehe 31. Kwa hivyo nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa moyo mgumu wa kuvumilia changamoto zote ambazo zimepita kwenye nyakati za maisha yangu. Nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuwa na imani yangu juu ya Mungu na wameendelea kuniombea dua niendelee kubaki imara. Niko madhubuti sana na utayari wa kikweli kabisa, na Mungu ndio mpangaji wa kila kitu, lakini sitegemei kama tutamaliza raundi zilizoandikwa pale, kwa sababu ni pambano ambalo tutapigana kwa maana ya ngumi, yani sio mapambano haya yanayochezwa chezwa na watu wengine. Siko tayari kumlaumu refari wala jaji, lakini nimejiandaa kupigana. Kwa hivyo nashukuru wanahabari wote waliokuwepo hapa, na shukuru promoter wangu Shomar Kimbau, Golden Boy Promotion kwa kunipa hii nafasi ambayo naamini kwa yakini kubwa ya Watanzania wengi na Azam TV wanaamini kuwa wanaweza kuenda kuipeperusha bendera hii. Asante. Kuwa hakuwahi kupoteza pambano lolote Afrika haimaanishi kuwa yeye ni jini. Hakuwahi kupoteza pambano Afrika, lakini ni binadamu mwenye nyama ambaye anaumia pia. Kwa hivyo nafikiri kwa kuwa yeye ni binadamu, basi uwezekano mkubwa wa ushindi upo siku hiyo. Na siamini kama kuna bahati mbaya katika maandalizi mazuri. Yaani ikitokea nimepoteza nitakubali 100% nimepoteza, kwa sababu sio boxer ambaye ni mtoto wa sanamu nifanye mazoezi niseme nimechomoka mkono mazoezini sijui kidole kilivunjika. Sio boxer wa pigo hizo. Yaani tukipigana tunapigana kweli na kitaeleweka inshallah biiznillahi karimu. Mwenyezi Mungu ajalie tu, yani kusitokee changamoto yoyote ya kinchi ambayo inaweza kusimamisha jambo hilo, lakini na uhakika 100% atakwenda kusimulia kitakachotokea.
Hili pambano litaleta historia Tanzania, litaleta historia Tanzania, na kwa wapenzi wa boxing wataona kile walicho kilipia. Kwa wale ambao watanunua vingamuzi vya Azam TV mtapata burudani ya kutosha, na kwa wale ambao mtakuja kwenye ukumbi mtapata burudani ya kutosha. Isipokuwa kuna jambo moja nimesahau, nataka niwaambie ndugu waandishi. Kuna kijana mmoja anaitwa Konde Boy. Napenda kumtumia huu ujumbe huyu kijana. Juzi kati alimvamia Hassan Mwakinyo akiwa mazoezini na kutaka kumletea vurugu. Mimi nataka kumwambia tu Konde Boy asifikirie kwamba, naomba niongee Kimakonde kidogo sababu mimi najua Kimakonde. Asifikirie kwamba Cha kunumbila nungu cha kumemena, kuna vingine haviliki. Namkaribisha afate taratibu za boxing kama anataka kupigana na Champezi. Niliwahi kumwambia Mandonga siku moja afate taratibu, sisi tutampokea. Na nafikiri Hassan Mwakinyo kutokana kwanza, angeanza at least basi angeanza na wale mabondia wengine kama kina Mada Maugo wale wazee wazee, angeanza na kina Mandonga. Hivi kweli huyu Konde Boy ana moyo gani wa kumfata mazoezini bondia namba moja Tanzania? Na mimi nitaomba siku hiyo kama hilo pambano litafanyika, basi katika huo ulingo.